Anzisha hiyo.
Aanzishe nani? Nyie wachawi wakubwa.
Sasa kama mwanao amekufa kwenye mazingira kama hayo, mwanangu akufa mtoto wako wako,
Huo ni uongo mtupu. Nyinyi mmeshirikiana kumua mtoto wangu, kwani huko kwa Maika kulikuwa hakuna ndoo? Na mtoto wangu mimi anakuja na ndoo yake mpaka kwa Maika. Kwa nini asimpe mtoto wangu? Watakuwa wamemnyang'anya hii ndoo ili mtu mtoto wangu apate kufa. Sawa?
kwa maana huyo mwanao alikuwa na ndoo ya kwake.
Alikuwa na ndoo ya kwake, ndio maana nakwambia wewe unaungana na Maika.
Sasa sio la kuungana ili swala, nisikilize vizuri. Ukikosea tu ile ndoo jinsi ya kufanya inavyoonekana mtu anakufa, huwezi kumwambia mwenzako ameua mtoto wake
Mtoto wangu atakosea vipi ndoo anayo? Eh? Atakosea vipi wakati ndoo anayo?
hivi. Nakuomba Ngaza, nisikilize, usiwe na hasira namna hiyo.
Mimi hasira lazima niwe nazo kwa sababu nina uchungu na mtoto wangu. Hey, hapa naona hakuna msaada.
Ili jambo ni la kukaa chini na kufikiria litatatua vipi wote.
Hey! Kwa mfano ingekuwa ni wewe, ungelichukuliaje?
Ulichukuliaje kivipi?
Kwa mfano mwanao wewe ndo ameuliwa au amekufa kwa mazingira, wewe ungelichukuliaje?
Ah, kwa kweli nisingekubali kwa jambo hili, ila unisikilize sawa, nisingekubali kwa kweli, lakini linauma.
Oh.
Sasa ninachokusihi, ameshaondoka, ameshakufa, unafikiri cha kufanya nini?
Sasa wewe kama inakuuma na mimi inaniuma. Sasa wewe mimi niache nichukue uamuzi wangu, mimi nitakaochukua. Kama wewe ungeweza kufanya hivyo, na mimi wewe huna akili.
Uamuzi gani na mtoto amekwisha fariki?
Mimi naona wewe na Maika la kwenu ni moja. Sasa utanitambua. Nakwambiaje wewe mzee, naona
Naomba nisikilize.
una akili. Mimi nitakuja kukuua wewe mzee wewe, na mimi na wewe nakwambia. Yeye ndio kazi kuniulia watoto wangu. Mbavu wewe.
Ngaza,
Nenda!
nimewambia utakuwa mwenda wazimu sasa.
Na hakuna lolote.
Ngaza, huo mwenda wazimu unautafuta Ngaza, unanigarauza mimi Ngaza chini.
Mbwa wewe.
We mama.
Mzee Kimweli, mimi nawashangaa ili tatizo mnalichukuliaje?
Nakusikia.
Manake siku zinazidi kwenda, watu wanazidi kuteseka, nashangaa tu mnamuogopa Mzee Ndago. Sawa. Baada ya kushikamana hapa tupate nguvu pamoja tumfanyie kitu kibaya yule mzee, nyinyi mmekaa tu mnafurahia. Ndago ndo ameleta hili tatizo hapa, ila nyinyi hamjui tu.
Mimi kidogo kidogo sasa ukizungumza kama nataka nikuelewe kidogo sana, lakini
Hebu angalia watu wanavyopata tabu hapa kijijini. Hebu angalia watu wanavyoishi kwa mashaka. Hii hali itaisha lini? Na tunazidi tu kumchekea. Tunamchekea tu, sijui mnamuogopa, sijui vipi. Mbona vitu vingine vyote tunakuwa na nguvu ya maamuzi, na hasa nyinyi wazee
Msimbe, sikiza, mimi napata picha sasa kidogo kwa mbali, kwa sababu hawa watu katika ukoo wao hapo zamani hapo kulikuwa kuna hisiwa hisiwa, asije akawa sasa hivi kwamba karithi haya mambo,
kabisa. Sasa ngoja nikwambie, kwa macho yangu mara nyingi sana namkuta anachanganya hichi, anachanganya hichi, huenda kageuza masharti yake, ndio anatuletea sisi kizaazaa. Unajua Ndago mimi simuelewi vizuri.
alafu alivyokuwa basi akizungumza jambo wote sisi tunalikubali.
Mchawi! Ila nyinyi tu hamjamgundua yule mtu yule anataka kuteka hichi kijiji. Sasa haya aliyotuletea mauzauza. Hivi kweli sisi tukatembea na ndoo tunajaza mapipa mangapi hapa kijijini?
Tufanyeje?
Tufanyeje nini itisha tukutane nani wazee nani tujue tunamfanya nini.
Tufanyeje?
Wewe unafikiri wewe kila siku eti kekele kekele. Nini sasa maisha gani haya?
Lakini unajua
Habari zenu jamani.
nzuri.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Msimbe. Habari yako bwana?
Sawa.
Karibu.
Basi ndio hivyo bwana Kimweli.
Sasa hili swala la uchawi kwake yeye, na ninaona sasa ndio unataka kudhihiri, tutafanyaje? Tutamudu kweli kumkabili nani Ndago kweli sisi hapa kijijini?
Ndago. Tukishikamana sisi wote tunamshindwa nini sasa? Hakuna cha kushindikana.
Na nani atamfunga paka kengele?
Sema ndio kama tulivyoongea hayo. Hilo sasa tukishakutana wote, hali ishakuwa mbaya na kila mtu kahafi. Anavamiwa tu. Kwani kuna nini?
Lakini Msimbe, unajua hii tatizo sasa hivi hapa kijijini limeshakuwa kubwa.
Limekuwa kubwa na ndio maana tunajadiliana hapa na mzee Kimweli.
Mimi ninachotaka kusema, sawa mzee Kimweli, wewe ni mzee ambaye tunakutegemea sana hapa kijijini.
Nakusikia.
Lakini huyu mwenyekiti wako huyu, naomba umshauri.
Anishauri nini wakati mimi ndo namshauri? Unajua wewe Koba, kwanza ulikuwa unapita unaenda hivi.
Sikiliza. Sawa, kuna kitu nataka niseme kwanza.
Tuache kwanza tuende. Kwa nini unapenda kuingilia madaraka?
Msimbe, nisikilize kwanza, kuna kitu mimi nataka niseme. Eh?
Ah.
Umeelewa?
Hebu msikilize kwanza.
Leo hii.
Sawa Msimbe.
Leo hii
Msimbe, wewe hapo unajua hili swala kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa kijiji hapa.
mimi mtabiri?
Umeelewa? Sio mtabiri.
Mimi mtabiri. Unajua acha mambo ya kijinga.
Nisikilize bwana Msimbe, sawa? Kwa sababu hili swala mimi nimeshachoka.
Nyinyi hebu sikilizeni. Koba.
Eh?
Wewe ukikuta watu wanaongea vitu vya maana, naomba ungeendelea na safari yako.
Mimi ndio nilikuwa naendelea na safari yangu, lakini maadamu mmelizungumzia hili swala la kijijini hapa na mimi mwana kijiji linanihusu.
Akichokuleta
Mzee Kimweli.
nani sasa alimuhusu?
Mzee Kimweli bwana, wewe mimi nakuheshimu.
Lakini mbona mnanichanganya sasa hapa?
Sikiliza nikwambie. Ngoja basi. Tumeshaongea mengi, tutaafiki, tutakutana ili kwenda kwa nani? Kwa Ndago, sawa bwana?
Nasemaje? Mbona sasa hivi mnataka kunichanganya hapa?
Huyu mtoto achana naye. Hebu nenda kwanza.
Sio achana naye. Mimi naondoka, sawa? Mimi naondoka. Ila mwenyekiti Mzee Kimweli, mimi naondoka, sawa?
Mnajua mimi siwaelewi.
Na nimeingilia kikao chenu hakinihusu. Lakini kwa kuwa mlikuwa mnazungumzia habari ya kijijini hapa, linanihusu Mzee Kimweli.
Mnafiki huyu mtoto huyu.
Sawa?
Au katumwa huyu?
Mimi sikutumwa, lakini Mzee Kimweli, huyu mwenyekiti
Kakutuma Ndago, tunataka utuambie kakutuma Ndago hapa.
anajua mwenyekiti, wewe unajua.
Hivi mimi niko tayari kuweka leani roho yangu, si ndio?
Mimi nasemaje? Wewe unajua. Mimi naondoka.
Wewe acha mambo ya kijinga. Hebu kwenda bwana.
Mimi naondoka, lakini wewe ili swala unajua. Kimweli anakuzungusha mwenyekiti.
Anasema nakuuliza swali.
Hebu kwenda bwana.
Ndago umetumwa na Ndago?
Sikia Kimweli. Mzee Kimweli.
Mimi sikutumwa na Ndago, lakini huyu analifahamu.
Mzee Kimweli, achana nayo.
Mzee Kimweli. Mimi naondoka Mzee Kimweli.
Nenda.
Basi nenda.
Sawa?
Nenda.
Tumekuelewa
Nenda.
Atakuzungusha.
nenda mzee.
Na ndio mwanzo na mwisho.
Nenda mwanangu.
Wewe unajua.
Nenda. Nenda.
Nini jua mvua ipo.
Mamangu mzazi, wewe unajua.
Nenda bwana wewe. Sikiza sasa nikwambia, naka nichanganya mpaka na mimi mpaka nitaka niondoke.
Ushinde mimi.
Sawa.
Mimi naona Ndago anatumia vijana hapa kijijini.
Na ndio hawa waliofanya matatizo. Ila sisi hapa tunajifanya kama hawa wanatuzunguka tu. Bwana ngoja mimi niende hivi sawa.
Sasa unaenda wapi?
Mimi kuna sehemu kidogo naenda kukagua huko na nini bonde.
Fanya utaratibu tuitishe kikao.
Wala sio na tatizo. Ake mtoto kanichanganya mimi yule.
Kanishani vuruga akili hata mimi sasa hivi.
Yule nitamfuatilia kule mimi nikamkate makofi.
Kosa lako wewe mwenyekiti.
Oho. Wewe mwache.
Ngaza. Mbona haraka hivi? Na maana hujaniona?
Sijakuona. Yaani mimi Maika. Hey. Hey. Maika kununulia mtoto wangu mimi?
Nasemaje?
Maika kanunulia mtoto wangu. Nimekwenda kwa wazee sijawakuta. Na mimi na uchungu na mtoto wangu.
Yaani usikubali, usikubali, yaani usikubali kabisa. Fanya chini juu uende hata kwa mganga. Na kama humjui mganga au huna mganga, mimi nitakupeleka na ndugu yangu hodari kweli kweli. Tunguri ya tunguri ile kimona inamfuata. Usikubali.
Mwaza, nimekwenda kwa mganga, lakini alichokiniambia naona amekula njama na Maika. Kwa sababu simuelewi sasa mpaka matatizo hapa kijijini yaishi. Yataisha lini? Na mimi nina uchungu na mtoto wangu.
Na asipokwisha usikubali.
Si ndio hapo sasa?
Kwanza Maika kazoea, eh? Na vile mtoto wake anataka kuolewa, basi anataka kuoa watoto wa wenzie. Ili mradi yeye mtoto wake aolewe. Eh? Na kwanza tatizo kubwa lilikuwa ni ndoo. Kwa nini asimpe ndoo na mtoto wake?
Si ndio niliposhangaa mimi?
Eh? Usikubali.
Kwani amekubali mtoto wangu mimi afe? Asimpe ndoo kama hajamuua ni kitu gani?
Atakuwa amemuua, tunakwambia usikubali. Na ulivyogundua, lakini leti kama usingegundua angeenda kumtupa hata mtaroni.
Ni kweli.
Usikubali, mimi nakwambia.
Ni kweli.
Na mimi niko pamoja na wewe.
Ni kweli sasa kazi imeanza. Hakuna hata kunipingia katika ninachokiamua.
Na mimi niko pamoja na wewe kama mbwai mbwai bwana. Mwezi aketia mboga na wewe tia ugai.
Hey, nakuti na ante ye kama mimi ndai.
Nashangaa.
Ante kama milawi hii. Na ukufu wangu lawi hii na nivigwe hii.
Hangi. Hangi.
Mate ya mkufu wangu au ocheho. Nakuti ante leo.
Namba wachewa, wachewa mwenetu ni hamwe nawe.
Ibe nana. Iwe ni akali ita nakuti na ante ibe ndai.
Maonda kome mwaka huu. Mame, kondoka ino kwa mbona.
Si kama tisa sinywi pombe sasa hivi.
Mimi nakuona uko fresh tangu kikombe.
Hivyo itabidi tukae tukujadili wewe. Hutufai sasa hapa kijijini wewe.
Ishi nataka, si unajua eh.
Tuweze tukamalikia.
Mwenyewe atasaidia. Sasa
Kulonda atukabe uswe tuje myaka linga bulosi aje nabo mwene.
Kisha nipe ndeo zenu, mtaona mimi ninavyowasaidia. Mnatembea ndo na ndo kama vichaa. Kweli nyinyi ndo azimu.